Hii ni Wasafi Media, Wasafi FM 88.9. Mimi ni Rashid Ali na ripoti kutoka visiwani Zanzibar, visiwa vya marashi ya karafuu vyenye haiba ya uchumi wa bluu. Kama utakuwa unafuatilia mitandao ya kijamii hivi karibuni tumeona ujumbe kutoka Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale hapa Zanzibar ukiongozwa na waziri wa wizara hiyo Simai Mohamed Saidi ulifika nchini Oman kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiserikali, ambapo mbali na mambo mengine pia walitiliana saini mkataba juu ya ujenzi wa jengo kubwa la kihistoria na ndio nembo halisi ya Zanzibar, jengo la Beit Al Ajaib la kufanyiwa ukarabati kupitia serikali ya Oman. Na kama ilivyo ada, unapofika ugenini na sehemu mbalimbali, basi unakuwa unapeleka na zawadi. Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale ilipeleka zawadi kwa serikali ya Oman kwa mfalme wa nchi hiyo Sultan Haitham bin Tariq, na zawadi hiyo ilitolewa na waziri wa utalii na mambo ya kale Ismail Mohamed Said na kumkabidhi waziri wa utalii na mambo ya kale wa nchini Oman kwa ajili ya kumpatia mfalme huyo. Sasa picha ile ilikuwa ni imemuonyesha mfalme wa Oman Sultan Haitham bin Tariq. Tumemtafuta Mzanzibari ambaye alichora picha ile, na kumbuka huyu ni Mzanzibari wa kwanza kabisa kuchora picha ya mfalme wa Oman. Tumemtafuta kwa ajili ya kuzungumza naye ili kujua kipaji chake na shughuli mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya. Kaka, hongera sana kwa kazi kubwa ambayo umekuwa ukiifanya. Tumekuwa tukishuhudia mara kadhaa kazi zako. Kwa faida ya watazamaji, wangependa kufahamu jina lako na sanaa yako kiujumla, ulianza kipindi gani?
Mimi kwanza naitwa Seif Sudi na jina ambalo ninalotumia katika signature yangu, katika kazi signature, katika kazi zangu natumia hilo Seif Sudi. Na nimeanza kuchora muda mrefu kwa sababu almost inakaribia au ndani ya miaka karibu 20 mimi nafanya kazi ya kuchora kama ni kazi yangu. Baada ya kumaliza kusoma sijachukua muda kidogo nikaingia hii ikawa ndo kama kazi yangu ya kuendesha maisha yangu ya kila siku.
Ilikuwa ni kipindi gani hicho?
Kuchora hasa kama kazi, kwa sababu mimi nimezaliwa kama naweza kusema kama mchoraji, na kwa sababu sikumbuki lini nimejifundisha kuchora, na jiona nachora tu kama kipaji yani. Baadaye nikawa naendelea kwa vile napenda, ikawa kinakuwa huku nasoma skuli, lakini napenda kuchora, napenda. Baadaye tena baada ya kumaliza skuli ndo ikawa nikajikita zaidi kuwa ndo kazi yangu za rasmi. Kwa hiyo mnamo mwaka kama 99 2000 pale kama 2000 hivi ndo imeanza kuwa kazi rasmi, manake mama kuchora.
Tumeshuhudia picha yako kule ikiwa ni zawadi ya mfalme wa Oman. Baada ya kuona, kwanza tuelezee waliokupa hii kazi ni kina nani na vipi wameweza kukupata?
Kazi ile aliyonipa ni Wizara ya Utalii kwa kupitia waziri mwenyewe Mheshimiwa Simai, ambaye tunajuana muda mrefu na ana support sana sana na support kasana tayari ka support wasanii tofauti na katika njia tofauti, na unajua kama unavyojua anashughulikia masuala ya kama wasanii za busara na nini na nini. Kwa hiyo anajua nini sanaa na vipi ya support sanaa anajua. Kwa hiyo najua naye muda mrefu na ni mtu fresh tu. Kwa hiyo kwa vile tunajua muda mrefu kaniamini kwa sababu anajua ninachokifanya na akajua kazi atakayonipa itakuwa nzuri. Kwa hiyo kanifuata akanipa ile kazi nikaipokea, ndo matokeo yake kama mnavyoiona katika mitandao na vitu vingine.
Bila shaka wewe ni Mzanzibari wa kwanza na Mtanzania wa kwanza kabisa kuweza kuchora picha ya mfalme wa Oman. Hili umelipokeaje?
Nafikiri kwamba ni wa kwanza, nafikiria kwa sababu kwa Zanzibar Na 90% kusema wa kwanza. Wa Tanzania sina asilimia kubwa, lakini naamini inawezekana ikawa wa kwanza kwa sababu watu wengi wamemchora mfalme wa Oman Qaboos. Hata mimi nimewahi kumchora, nilipewa kazi nikamchora, lakini watu, kwa hiyo hata ukiingia kwenye mitandao kuna painting nyingi ambazo Qaboos kachora mara, lakini kwa hili kusema wa kwanza ni mimi naamini hivyo, kwa sababu mimi ni mchoraji Zanzibar hapa, na wachoraji Zanzibar nawajua ambao wanachora portrait na wajua karibu wote, kwa sababu unajua kila artist ana deal sana na kitu fulani.
Ndio.
Kuna maartist wana deal na wanyama, kuna maartist wana deal na seascape, kuna maartist wana deal na portrait kwa maana ya sura za watu. Kwa hiyo mimi unaponiambia wewe unatoka Zanzibar, hebu nitajie wachoraji wanachora sura za watu, nitakutajia kwa sababu ndo ninafanya nao, compete nao, nafanya nao kazi, na inapotokea kazi, bwana mfuate Sefu, Sefu kuna kazi mimi niko busy, tunaweza kuichukua na mengi pia pata kazi nampigia yule.
Nafanya na kazi.
Kwa hiyo ni team, tunafanya kazi kama team. Kwa hiyo tunakuwa tunajuana.
Team.
Kwa hiyo ninaposema wa kwanza kwa 90% inawezekana ikawa hivyo, kwa sababu sijawaona wale wenzangu kufanya hiyo kazi.
Wakati unapewa kazi hii, tangu unapoanza kuichora ili kuchukua siku ngapi?
Ile kazi nilichora kwa siku 10.
Siku 10.
Siku 10.
Na kwa nini siku 10? Uzito wa kazi ama yale vilemba na nini?
Unajua ile kazi unapopewa kazi alafu unaambiwa hii kazi inaenda pahali fulani, inakuwa kuna hamasa fulani unapata. Ushanifahamu eh? Kwa kawaida unaweza ukapewa kazi ukaambiwa, hii kazi bwana, ifanye tu imalize jamaa na haraka. Ushafahamu eh?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo na mindset yako inakuwa vile vile haraka.
Haraka.
Lakini sasa unapewa kazi ambayo hii inaenda pahali fulani na alafu hii kwa hiyo jitahidi bwana.
Hii inaenda kwenye kasri la mfalme bwana.
Kwa hiyo nilituliza akili, nikawa nafanya kazi taratibu, na mimi nafanya kazi almost 8 hours a day. Ushafahamu eh?
Okay.
Na ninapofanya kazi nakuwa, lakini huwezi kusema ni 8 hours continuous kwa sababu unafanya kazi unapumzika, una relax, unakwenda kula, unaenda kupray, unaenda kufanya nini.
Kika.
Kwa hiyo ile general unapata 8 hours, lakini kama kukaa ukafanya kazi sasa inakuwa zinapungua zile 8 hours.
Ile picha imejumuisha vazi kuu la Oman. Sehemu gani hasa kwa kweli ilikuwa ni ngumu ambayo kichwa kiliuma zaidi wakati wa kuichora?
Kilemba, sehemu ya kilemba mimi ilinisumbua sana, kwa sababu mimi unaponiambia sura ya mtu vyovyote itakavyokuwa inakuwa mimi haina ugumu, kwa sababu ndo kazi yangu za kila siku. Kwa hiyo ndani ya picha ile kilemba ndo kilikuwa kitu kipya kwangu, na sio kipya actually, lakini sichori mara kwa mara. Kwa hiyo kilipokuja kile kilemba ilikuwa kazi kubwa sana, na
Na kilemba peke yake ilikuchukua siku ngapi?
siwezi kusema siku ngapi, kwa sababu mimi nakuwa nachora kitu ambacho nakichora mpaka kimalize ni sura.
Okay.
Shafahamu eh? Sasa kile kilemba nilikuwa nachora huku, mara nachora huku, nachora huku, kwa sababu unakichora mpaka unakiacha kwanza. Sasa mimi ngoja nijaze huku kwanza. Kwa sababu unajua katika kuchora unaweza ukawa unachora kitu kigumu mpaka ile akili inakwama. Sasa unatafuta sehemu ambayo nyepesi upate kurelax, lakini usipoteze muda.
Muda.
Ushafahamu?
Uendelee kufanya.
Uendelee kufanya kazi kwa sababu ile sehemu nyepesi ile ndio manake ndio unaimaliza, kuliko kusema basi bwana. Sasa kwa hiyo kilemba mimi naweza nikasema kwa kawaida kimeweza kuchukua hata siku hata mbili yani. Kwa kusia kama unaweza kupata hata 2 days kwa ile, kwa sababu ndo kitu ambacho kilikuwa nakifanya kwa tahadhari zaidi na kilikuwa kinanipa kazi, kinanipa challenge kubwa sana. Kwa hiyo vilivyobakia nilikuwa navifanya kwa utulivu vile vile, lakini nilikuwa at the same time na relax kwa sababu nilikuwa sipati challenge kubwa.
Wakati wa kuikamilisha hii picha, kabla ya kuikabidhi kwa wizara, matarajio yako yalikuwaje? Kwa sababu ni picha yako ya mwanzo kuichora ambayo yenye muktadha ambao uliuelezea, matarajio yako yalikuwaje baada ya kukamilisha kwa picha hii?
Kwamba je, itapokelewa au nitaambiwa hii kazi niirudie?
Mimi niliamini itapokelewa kwa sababu unajua unapofanya kazi ukaimaliza wewe mwenyewe unajua kama hii imekubali. Na wakati nachora ile ilikuwa kuna artist mwenzangu ananitembelea, anakuja na yeye kwa vile anajua anambia ni senior artist ambao watu ambao nimewakuta katika sanaa.
Ni senior Industry.
Kwa hiyo ananiambia hii kwa kweli kazi nzuri. Na mimi mwenyewe nilikuwa hivyo hivyo, naamini kazi nzuri, na ilipomaliza nikajua hii kazi nzuri. Kwa hiyo matarajio yangu yalikuwa kwamba wataipokea na watafurahi. Kama vile mtu ambaye anafanya kitu akawa anakijua kile kitu, anakuwa hana hofu katika utendaji wa kile kitu, tofauti na mtu ambaye anafanya kitu alafu hana uhakika nacho. Kwa hiyo mimi nilikuwa nachora ile portrait na hakika kwamba itakuwa nzuri, kwa sababu kwanza kwa muda nilotumia na vile nilivyotulia na ile tension niliyotumia kubwa kuhakikisha kila kitu kinakuwa kizuri, kwa sababu nilikuwa na kopia picha, sikuwa natoa kichwani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nahakikisha hichi kimekaa sawa na hichi huku, hichi kimekaa sawa na hichi. Kwa hiyo mpaka namaliza, matarajio yangu yalikuwa kwamba
Hebu turejeshe wakati unampigia sasa mheshimiwa kumwambia bwana, kazi ulionikabidhi nimeikamilisha, tafadhali naomba uje kwa ajili ya kuchukua kazi yako.
imekuwa nzuri.
Mazungumzo yalikuwaje? Upokeaji wake ulikuwaje?
Ilikuwa kwamba namtumia zile step.
Ah, okay.
Sasa yeye alikuwa anajua step by step na hakuwa na doubt, kwa sababu mimi nilikuwa na update kila siku, kila siku ile hatua, baada ya siku mbili namtumia, baada ya siku mbili namtumia. Kwa hiyo yeye ilikuwa ni kupokea tu, kwa sababu kama shaka inaanza huku huku katika starting point.
Maandalizi. Ndio.
Sasa yeye alikuwa anazipokea, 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 hakuwa na mashaka, na mpaka nilipomwambia kwamba hii tayari, alikubali, akaipekua, akaitizama vizuri, akaniuliza baadhi ya vitu, nikamjibu. Kwa mfano aliniuliza, hii ungeifanya ikawa kipande ingekuwa si nzuri. Nikamwambia tungefanya kipande, kuna vitu vingepungua, kwa mfano ambavyo vina present culture ya Oman.
Yeah, okay.
Kwa mfano ile jambia isingekuwemo, na vile vile ingepungua beauty.
Okay.
Kwa mfano ile beauty ya ile painting, mna mikono mule, ile mikono unaonyesha mishipa ile mikono, ni unaonyesha kwamba jinsi gani kitu unakijaza, manake ni mapambo katika ile painting unapochora vitu kama vile umikunjo ile joho kama sehemu ile ya chini.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ile kazi inakuwa inaongezeka vitu na mtazamaji unamfanya enjoy, jicho atupe huku atupe huku atupe huku, anatazama hapa mbona hapa imekuwa hivi, hapa pamekuwa hivi.
Vitu.
Kwa hiyo yule anotizama ile kazi anakuwa ana enjoy kwa sababu anakuwa ana vitu vingi ambavyo vya kutizama, alafu kama anajiuliza maswala, ushafahamu.
Mbali na picha ile ya mfalme wa Oman, picha gani nyingine ambazo kwa mfano hapa Tanzania viongozi ambao tayari ulishawahi kuwachora?
Niliwachora viongozi tofauti. Niliwahi kumchora kwa mfano Dr. Ali Mohamed Shein, rais wa Zanzibar mstaafu.
Ndio.
Niliwahi kumchora Dr. Hussein Mwinyi, rais wa sasa hivi. Nimemchora Rais Mama Samia. Pia nimemchora John Pombe Magufuli marehemu. Sasa hao wote nimewachora na zote wawili nilipewa kazi, ni wawili sikupewa kazi, niliwachora tu mimi mwenyewe. Kwa mfano Dr. Mwinyi nimemchora tu mimi mwenyewe na Mama Samia nilimchora mimi mwenyewe, lakini hao wengine nilipewa kazi na wahusika walinifuata na wakanipa kazi nikawafanyia. Kwa hiyo nimewahi kuwachora viongozi tofauti katika.
Hali ya soko katika sanaa ya uchoraji ikoje kwa sasa?
Hali ya soko imeshuka na Kila artist anajua hivyo.
Kwa nini?
Kama vitu vingine, kwa sababu kwa ujumla masoko yameshuka katika sekta nyingi. Kwa hiyo na sisi tumo mule mule katika mzunguko wa sekta zile zile, tunategemeana. Kwa hiyo hata na sisi kidogo umeshuka.
Lakini kimsingi ni kwamba shughuli ambazo unazifanya ndio shughuli yako kubwa ya kiuchumi na ndio inaendesha familia kiujumla.
Yeah. Kwa sababu kama mimi sina kazi nyingine ambayo nategemea, mimi ni mchoraji na maisha yangu yote yanaendelea katika kuchora. Kwa hiyo na wengi tuko hivyo, kwa sababu mchoraji anakuwa tabu kufanya shughuli nyingine. Sijui ndo nature ya uchoraji au vipi, I don't know. Lakini kama utakuwa mchoraji alafu ukasema ukafuge kuku, inakuwa ngumu. Lakini unaweza kuwa mchoraji ukawa mtu wa kamera, inakuwa vinaweza vikawa vina kama vinaoana kidogo.
Vinawana.
Unaweza kuwa mchoraji ukawa mwigizaji, vikawa kama vina chukuana chukuana, lakini ukatoka nje ya sanaa moja kwa moja inakuwa kidogo ngumu. Na kuna wachoraji baadhi walijaribu wakashindwa, wakarudi katika kuchora. Wengine wameacha kuchora wakaamua bora washiriki maisha upande mwingine, lakini na wapo wachache, sio kama ndo haiwezekani, inakuwa ngumu. Kwa hiyo wapo ambao wanaweza.
Bwana Sefu, ugumu wa kazi umetuelezea, siku 10 upo unaichora ile picha, lakini hujatuambia picha kama ile labda imekosti kiasi gani? Kwa mfano mimi nikitaka kutengeneza sasa picha kama ile, bei gani hasa exactly ya picha ile kuichora?
Picha inakuwa zinakuwa ziko bei zake ziko vari, kwa sababu unakuta zinatofautiana, kwa sababu painting actually inakuwa haina amount fulani direct, kama vile unapokwenda kununua kipolo cha mchele kina bei, ushafahamu, mfuko wa saruji una bei. Lakini sasa kama painting, lazima general kwanza, kama wanajibu general kwanza, alafu kama painting zinakuwa ziko.
Tuizungumzia ile sasa.
Kwa hiyo painting kama ile unaweza ukakuta wewe unaichora kwa 400,000 au 500,000. Ushafahamu? Sasa wewe unatumia siku 10 zako, unafanya kazi pale, kwa sababu kila kitu chako ndo pale. Kwa hiyo unatumia muda wako pale ili kuweka mambo yako sawa yote. Unajua vipaji kama hapa kwetu vinakufa, njia kuu ya kuinua vipaji, maisha. Maisha yanakuwa magumu. Kwa mfano mimi nitakuja katika sekta ulioniuliza direct, kwa mfano wa vijana wenye vipaji vya uchoraji, vya sanaa vya uchoraji, vipo na washauri. Kwa mfano mimi nilikuwa nawaona vijana wanakuja Ngome Kongwe mle. Anakuja Ngome Kongwe anataka kuchora, muone yuko serious, lakini anashindwa nauli, anakaa mbali. Unakuta anakaa ng'ambo, kwa mfano labda anakaa Mikunguni, anakaa Daraja Bovu, ushanifahamu eh? Mwingine anakaa Mwera, lakini anakuja siku tatu siku mbili haji, wamuza kwambia nauli na maisha duni. Sasa unakuta anakwama kwa sababu kwa mazingira yale nyumbani yanakuwa magumu. Kwa hiyo unaweza kumkuta mtu ana juhudi anataka, lakini kuna vitu vinamvuta nyuma mpaka anakata tamaa. Na unajua katika unapokuwa mdogo kukata tamaa mara moja, tofauti unapokuwa na akili yako unasema hata usikate tamaa, acha nipambane. Sasa unakuta kuna mazingira kama hayo. Sasa alafu cha pili nakuja kwa wale wahusika ambao vijana wenyewe wanakuwa wana na akili yao, anakuja pale na akili yake ambayo mimi nataka niwe kama huyu, jambo ambalo linawezekana, lakini yeye anataka awe pale pale, yani pale pale, baada ya miezi mitatu sita anataka awe vile vile kama wewe, kitu ambacho unaambia astahimili, fundishe kwanza, fundishe.
Vile vile.
Sasa ile muda unapokwenda, mara akata tamaa anaondoka. Kwa hiyo na wapo vijana wengi ambao walikuwa wanakuja pale Ngome Kongwe, wameenda nyumba ya sanaa, wanakwerekwe, lakini mwisho Potea kwa sababu anaona kumbe mimi naona siwezi, wankata tamaa.
Kwa kumalizia na upande wa serikali, nini wito wako kwao?
Serikali na maana kwamba naiomba kwamba iwekeze katika sanaa ya uchoraji, kwa sababu tunajua kwamba serikali imewekeza zaidi na imetumia nguvu zaidi katika mambo ya mziki, imetumia mambo katika mambo ya filamu na nini, lakini sanaa ya uchoraji kama kidogo iko nyuma. Kwa hiyo waitazame vizuri na waisupport kama wanavyo support vitu vingine vile ambavyo katika vinahusiana na sanaa.
Nikushukuru sana kwa muda wako. Bila shaka tumeweza kufaidika na mengi juu ya kijana Sefu Sudi ambaye ni Mzanzibari na Mtanzania wa kwanza kutengeneza picha ya kuchora ya mfalme wa Oman Sultan Haitham bin Tarik. Kumbuka tu picha hiyo ilikabidhiwa nchini Oman na jopo la viongozi kutoka Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale likiongozwa na waziri wa wizara hiyo Simai Mohamed Saidi. Mimi ni Rashid Ali kutoka Zanzibar. Sina la ziada, asante.